Katibu mtendaji wa chama cha KNUT tawi la Transmara Rogers Limpaso amewataka wazazi kuwashauri watoto wao ipasavyo ili waepuke kufanya makosa ya uhalifu shuleni kama vile kuchoma mali za shule. Akizungumza huko Transmara, Limpaso pia alitaka mfimbo irudishwe shuleni, akisema itasaidia pakubwa kudhibiti nidhamu na kuwanusuru wanafunzi wawe na tabia njema.
Just not only because of her. So mwalimu, tunashukuru, labda hamjajua yeye anaitwa Gwambo.
Keki, kata keki sio ugali.
Haya, mwalimu nakuja hapa sasa.
There has been a lot of problems kwa mashule, especially high schools. Umesikia kuna kuchoma mashule, kuna kuchoma wanafunzi wengine. Nataka tu kueleza wazazi, wanafunzi wakikuja half term tuweze kuwaongelesha. You know, burning a colleague, mwanafunzi mwenzako, hiyo ni dhambi ya hali ya juu sana. Nataka sisi wazazi tuweze kuongelesha, tuchukue jukumu ya kuongelesha watoto wetu, kwa sababu you can imagine mwanafunzi kwenda kurusha jiwe darasa kama hili ama kuvunja kioo, kitu ambacho hakiongei, kitu ambacho hakiwezi tatua shida yako. If you throw a stone to that window today, your problems will not be solved.